Anza kumfananisha eti Aziz Ki ni zaidi ya Zidane. Aziz Ki ni zaidi ya, nataka niwaambie kitu kimoja. Haya matatizo yote, nisikilize basi. Haya matatizo yote viongozi wetu wa Simba ndio wanayataka.
Asante.
Viongozi wetu wa Simba ndio wanataka haya matatizo yote. Tunazomewa, tunaambiwa maneno ya kashfa, tutatukana matusi dunia nzima. Hajawahi kutokea. Kwa sababu ya nini? Viongozi hawataki kutusikiliza tunachokitaka sisi. Viongozi wanaharibia timu yetu sisi. Nataka niulize swali moja, kama sio kuharibu timu, kulikuwa na haja gani ya msimu ule Chama na Miquissone wanafanya vizuri? Kulikuwa na haja gani ya kuwauza? Alafu wanakuja kuwarudisha baada ya kuona wamepoteana. Kwa nini waliwauza? Viongozi wetu wana njaa. Si unaelewa vizuri hapo? Leo hii msimu ujao hatuna hakika kwa na Chema ndani. Hatuna hakika wa kuwa na golikipa wetu Ayub Kredi. Hatuna hakika kuwa na Inonga Baka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pesa. Kwani ina maana viongozi wetu hawawezi kuongeza wachezaji wazuri mpaka wauze wachezaji wetu wazuri? Viongozi wetu wanataribia timu yetu. Hauwezi ukaenda ukamtoa Baleke ndani, ukamtoa Firi, alafu unaenda kutuletea Fredi, ukamletea Jobe ndio aje kucheza. Maana yake sisi tunachokitaka sisi ni nini? Viongozi wetu sio wanataka nini? Kwa sababu gani wanataka viongozi wetu? Nachukua Big G, lakini nawaambia ni ukweli. Mashabiki wa Yanga na wapeni hongera, viongozi wenu wanajitambua, viongozi wenu wanajua mpira, viongozi wenu wanajua nini wanachokifanya kwenye mpira. Viongozi wetu wa Simba wanatufanya sisi tunateseka, na hawaumii wao kwa sababu wao wanapata pesa. Na nina mashaka kuna asilimia nyingi wale ni mashabiki wa Yanga. Ndio maana wanaumia Simba, wanapata raha Simba wanavyofungwa. Kama unaumia Simba kufungwa, huwezi kwenda kutusajilia wachezaji wabovu. Kama unaumia Simba kufungwa, huwezi kuuza wachezaji wazuri. Lazima usajili timu yako iwe bora kama kweli unapenda mafanikio ya Simba. Lakini kama upendi mafanikio ya Simba, brother, hata kama wewe nyumbani kwako, kama mtoto umpendi, huwezi kumpikia pilau.
Kwanza
Utampikia chakula ambacho hakipendi tu.
naomba nikupe pole baada ya kupoteza mechi ya pili mfululizo dhidi ya Mtani.
Ndio.
Pole sana.
Naumia brother, pole yako haiwezi kunisaidia.
Sasa hivi unajisikiaje?
Maumivu yangu mimi, ukiniambia pole sana unaongeza machungu.
Kwa sasa unajisikiaje? Kwa sasa
Machungu niliokuwa nayo ndani ya moyo wangu, ukiniambia pole unaniongezea machungu tu. Na mashabiki wa Yanga sasa hivi wanaongea, wanapiga kelele kwamba sisi yani hatuna cha kuwaambia. Hebu imagine Zinedine anafananishwa na Aziz Ki kwamba dunia nzima hajawahi kutokea namba 10 kama Aziz Ki. Imagine hicho kitu. Messi anaambiwa Messi hajui mpira, Aziz Ki anajua mpira kuliko Messi. Inakuwaje?
Kwani wewe kama wewe unasemaje?
Eh? Yaani ni zaidi ya maumivu kwa sababu kwanza mashabiki wanaongea uongo, lakini pia sio tu kuongea uongo, wana haki ya kuongea kwa sababu wanatuumiza mioyo yetu. Wasipoongea leo hatuwezi tukaumia. Wache waongee.
Na kwa nini unadhani Zidane anaitwa Aziz Ki anaitwa Zidane kwenye mechi ambayo unacheza wewe na mtani wako tu na sio mechi
Ni kwa sababu ya kunipa maumivu, hakuna sababu nyingine yoyote. Lakini nawaambia iwe fundisho kwa viongozi wetu. Mangungu Tayageni, naomba hiki kitu ambacho tunachopitia sasa hivi tunapitia sisi, sio wao. Maumivu tunapitia sasa hivi tunapitia sisi, sio wao. Na kama wao wanahisi maumivu haya tunayopata sisi na wao wanayapata, tunaomba dirisha likifunguliwa la usajili watuletee wachezaji, wasituletee warukaruka uwanjani. Wanatuletea mtu ambaye anapewa pasi alafu hata kuitumia anashindwa. Na kama kuna wachezaji labda mikataba yao inaibana Simba, lazima wacheze kila mechi, watuambie sisi mashabiki tutavunja mikataba yao.
Sawa.
Tutachanga pesa sisi mashabiki tutavunja mikataba yao.
Sawa, mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play.
Nataka niulize swali.
Ujumbe wako kwenda kwa mashabiki wote wa Simba Sports.
Maumivu tunayapata, tuendelee kuvumilia, tuendelee kuipenda timu yetu, lakini tuongee na mashabiki, tuongee na viongozi. Hivi brother, naomba niulize swali. Saido kila mechi lazima aanze, kila mechi ya Simba lazima aanze. Kwa nini aanze?
Pengine labda ndo anamuomba
Kwa maana hiyo mkataba wa Saido ni mkubwa kuliko Simba, si ndio?
sio kwa kuwa ana perform labda sana.
Kwa hapana, ana perform Saido kila siku anazingua uwanjani, kwani si hatuoni? Saido kila siku anazingua, si hatuoni? Sasa mimi nataka niwaambie, kama Saido mkataba wake haufai kuvunjwa pale Simba, watuambie sisi mashabiki tuchange hata 1000 moja, tutachanga ili tuvunje mkataba huo. Tutachanga mashabiki wa Simba hata kama ni shilingi 1000 moja kwa kila shabiki, hata kama ni 10,000 10,000 wakisema mimi nitatoa pesa yangu mfukoni, tutachanga tuvunje mkataba wa Saido. Kwa sababu gani? Kila mechi kwa nini anze yeye? Akati akianza lazima aboronge. Yani bora angekuwa anaanza, mbona Chama tupige kelele? Chama anaanza tupige kelele kwa sababu gani? Anaanza afanya vizuri. Saido anaanza anaharibu, anaanza anaharibu, anaanza kila siku. Lakini bado yupo Simba, bado anacheza, bado first 11 yeye. Kwa nini?
Kwa hiyo tunaweza tukasema tatizo ni sajili zinazosajiliwa ama bodi ya wakurugenzi ambao wanaendesha timu.
Kama
Kaka, tatizo kubwa la Simba ni usajili tu, maingizo yanayoingia na wanaotoka ni